Bana, mimi naitwa Nicholas John. Leo hii tumekuja kuzungumza naye Dominic Salamba. Kubwa zaidi ni tetesi za bwana mdogo Kevin Nashon, umri wake ni miaka 24, anahusishwa kwenda Yanga kwa mkopo wa miezi 6. Taarifa hizi zimekaaje? Ukweli wake uko vipi? Je, ni kweli Young Africans kwa sasa walikofikia wanataka huduma ya mchezaji kama huyu Kevin Nashon ama wanataka mchezaji ambaye tofauti kabisa na Kevin Nashon? Endelea kuwa nasi sako kwa bako, usilelee matangazo yetu jadidi kweli kweli yanayopewa nguvu kubwa mno na Tan Nice. Hii ni kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza pool table nzuri na za kisasa. Zinapatikana kulingana na okoto lako. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kujipatia pool table yako nzuri kwa gharama nafuu mno, alafu wateja wako wa enjoy. Huenda una eneo zuri sana la biashara, lakini hautengenezi okoto kwa sababu umeshindwa tu kujua watu wanahitaji michezo bwana. Na miongoni mwa michezo ambayo inapendwa ni pool table. Jaribu leo kupata pool table yako nzuri, iweke pale, alafu utaona namna ambavyo wateja wataenjoy na okoto utalitengeneza tu. Fika kiwandani chap ili upate pool table yako nzuri na uenjoy na wateja wako. Karibu tuzungumze naye Dominic Salamba hapa ili uweze kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi ni Kevin Nashon, umri wake miaka 24. Brother, uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Haulalamiki?
Vizuri kabisa, niko safi.
Vizuri.
Uzima upo, afya ipo, Mwenyezi Mungu aendelee kubariki.
Ukipewa dakika 2 za kumzungumzia kijana huyu mdogo kweli kweli Kevin Nashon mwenye umri wa miaka 24, kwako ni mchezaji wa aina gani?
Ni kijana mwenye kipaji kikubwa hasa kwenye kiungo, hasa kwenye sehemu ya ulinzi, kwa sababu ana maarifa, utulivu, lakini pia na nguvu.
Okay. Yes.
Ujue eneo la kiungo inatakiwa upate mtu ambaye anakuwa na vitu vingi, kwa maana kwamba asiwe tu pengine anaweza kupiga pasi, lakini awe na uwezo wa kupiga pasi, awe na ball control nzuri kwa maana kuuliza mali, lakini pia awe na uwezo wa kuweza kutafuta mipira, kuweza kuanticipate, awe na kasi, vitu vingi anatakiwa navyo.
Okay. Yeah.
Kwa kijana huyu maarifa anayo na ni kiungo ambaye ana utulivu mkubwa na anaweza kucheza kwa mechi ambazo zinakuwa zina pressure. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri ni miongoni mwa vijana ambao wanatawala vizuri dimba la eneo la kati, kwa maana sehemu ya ulinzi, hasa akiwa ana viungo washambuliaji wazuri na backline ikiwa nzuri, anaweza kwenda kuunganisha isema katikati, kwa maana kati ya sehemu ya ulinzi na sehemu ya ushambuliaji, lakini pia anaposogea vile vile ana uwezo mzuri wa kuweza kupiga na wakati mwingine anaweza kuscore pia.
Huyo ni Kevin Nashon, bwana mdogo huyo, umri wake ni miaka 24. Dominic Salamba dakika 2 tu za kumuelezea. Amemuelezea kwa mapana mno, umepata kuelewa ni mchezaji wa aina gani, hasa kwenye mechi za aina gani, mechi kubwa pia anaweza kuzicheza. Brother Dominic, kilichotutoa makao makuu external Ubungo mpaka hapa Temeke kwenye makao makuu ya Jamvika na Salamba pamoja na Salamba TV ni kuja kutaka ukweli na undani wa hivi vitu. Kwenye meza yako taarifa hizi zinasemaje? Kevin Nashon kuhusishwa na klabu ya Yanga.
Hizi taarifa kwangu mimi zipo, ingawa bado sijazithibitisha kwa sababu bado sijawasiliana na vyanzo vyangu vikubwa, lakini zipo na sio huyo tu, wachezaji wengi ambao Yanga wamekuwa wakihusishwa nao na nini, kutokana na naweza kusema kwamba anguko ambalo wanakutana nalo kwa haraka kipindi hiki.
Yes. Yeah. Yes.
Ukiangalia timu yao imeflop pasipo matarajio. Unajua kuna wakati unaweza ukawa umejiandaa pengine nina timu ambayo inaweza ikanipeleka msimu mmoja mbele. Kwa hiyo ukaanza kufanya, wanasema ukaanza kufanya replacement taratibu, kwamba unamtoa huyu unamuingiza huyu.
Okay.
Ukiangalia Yanga ni kama vile wameanguka kwa ghafla, alafu katika eneo kubwa, maeneo mengi yamepoteza ubora ghafla. Ukiangalia ndio msimu mbichi kwenye ligi, nafikiri ndio hata mechi 10 bado hazijafikia kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Yeah.
Ukiangalia kwenye klabu bingwa ndio wapo kwenye mechi yao ya pili wamecheza wakiwa hawana point. Bado kuna FA, kwa hiyo wana dirisha dogo linakaribia, nafikiri baada ya siku mbili tatu mbele itakwenda kufunguliwa. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo nimeyaona wakitaka kuyafanyia maboresho walau waweze kuziba huku wakijiandaa na dirisha kubwa. Kwa hiyo miongoni mwa maeneo ambayo nilikuwa nimesikia ni kwenye hiyo sehemu ya kiungo, hasa kwa sehemu ya ulinzi. Ukiangalia mchezaji ambaye amekuwa akimtegemea amekuwa saizi amekuwa ni kama vile hana uhakika Aucho yupo hayupo, kutokana na majeraha ya mara kwa mara amekuwa akiyapata.
Yes.
Lakini pia kuna eneo la backline ya kushoto ambalo limekuwa likisumbua, mchezaji ambaye anacheza afikii matarajio au afikii kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia. Kibabage amebakia mwenyewe, uwezo wake ni wa kawaida, na katika mechi nyingi ambazo wamekuwa wakipoteza, basi mataifa yanaanzia kwenye upande wake na wanakosa good replacement.
Yes.
Lakini pia ukiangalia kwenye eneo la wing, Bado wamekuwa hawana ni typical winger moja kwa moja, lakini hata kwenye eneo la ushambuliaji na kwenye imekuwa kiungo. Kwa hiyo nafikiri eneo la back line, kwa maana ya beki wa kati, wanakosa beki mwingine mwenye sifa, wana walinzi watatu tu ambao wanawategemea, na hao wanaoanza na wale ambao wako nje ni quality mbili tofauti. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba wanaongeza mtu mwingine. Kwa hiyo nafikiri wana maeneo manne kama matano ambayo lazima wayafanyie maboresho ili pengine kuweza kurudisha ubora, hata kama hautakuwa ule wa 100%, basi wafike kwenye level ambayo wanaweza pia kwenda kutetea ubingwa ambao walikuwa nao msimu uliopita.
Uwezo wa kijana huyu Kevin Nashon na mahitaji ya klabu ya Yanga kwa hivi sasa, unaona ni mchezaji sahihi na sahihi zinavyohitajiana, ama kuna mbingu na ardhi kwenye muhitajiwa na muhitaji?
Kwa maana kama unamchukua na Kevin Nashon ili aweze kwenda kukusaidia kufika nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, unakuwa ni uongo. Yaani simdharau, lakini experience wise bado kijana mdogo anakuwa, ana vitu vingi vya kujifunza.
Yes.
Kwa hiyo kama unamchukua ili akufikishe robo finali ya klabu bingwa sio kweli. Lakini kama unamchukua aweze kukusaidia kwenye maeneo ambayo utakuwa una namna, anaweza kukusaidia kwa sababu ni mchezaji ambaye ametoka kwenye timu ya kawaida, kwa mfano anakwenda kwenye Yanga, timu kubwa ambayo ina malengo makubwa, ina pressure kubwa, ina wachezaji wakubwa. Kwa hiyo hawezi akafika tu akafanya katika level hiyo. Lazima atahitaji muda wa kuweza kuadapt situation, mazingira, lakini pia anakwenda kwenye eneo ambalo ndio lilikuwa limebeba rhythm ya timu ya Yanga. Yaani ilikuwa ukizungumzia Yanga, yaani mwili wake ulikuwa kwenye sehemu hiyo ambayo alikuwa anacheza Aucho, ndio sehemu yake. Yaani yeye ndo anaweza akadetect Yanga icheze vipi. Weza akiwa amezungukwa na Abuya, amezungukwa na Mudathiri, amezungukwa na Maxi, amezungukwa na Sure Boy. Kwa hiyo huu muhimili unapokwenda kuutoa ghafla, manake vitu viwili, either utafute replacement ambayo inafanana na yeye au ukubaliane kwenda kubadilisha game plan na approach moja kwa moja. Yaani mbinu za Yanga sasa zibadilike. Yaani waende wa change system nzima ya uchezaji, kwa sababu mchezaji ambaye alikuwa anabeba system tayari anakwenda kwenye kuchoka. Kwa hiyo namuona Nashon akija kuwa kama ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kuwa nyuma ya Aucho, nyuma ya Mkude. Kwa nini anakwenda kwa nyuma ya hawa watu? Kwa sababu hawa watu wana experience kubwa na uwezo mkubwa, yeye ndo anakuja kukua, anakwenda kutafuta. Kwa hiyo hauwezi ukampa mizigo kwamba leo akifike eti aweze kwenda kuziba pengo la Aucho, no. Lakini kijana ambaye unaweza ukamchukua akaja kuongezea kitu na baadaye akizoea mazingira na akaja kuwa bora, pengine kufikia ubora wa Aucho katika misimu miwili mitatu ijayo.
Okay. Ukitazama sasa kwa namna ambavyo Kevin Nashon anacheza na Aucho anacheza, labda kuna uwiano hata kwa mbali, kwa sababu ni bwana mdogo, lakini naona kama vile anakuja kuja kwenye nyendo za Aucho, au ni wachezaji wawili tofauti, japokuwa labda wanacheza kwenye eneo moja.
Wanafanana kwa sababu kwanza ni mtu ambaye nilichokwambia ana utulivu, ana uwezo wa kutoka kwenye eneo la watu wengi, ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kuchukua mali, anaweza akaanzisha, akapokea, na ndio sifa kubwa ya Aucho. Aucho sifa yake kubwa ni kuweza kudictate, yani ana command lile eneo, anacheza kwenye timu ambayo anaitaka yeye. Kwa hiyo lazima upate kiungo ambaye sio wa kupayuka, kiungo ambaye ana utulivu wa hali ya juu. Inaweza kata na watu wawili ukamrudishia mali na ikawa salama na akatoa, akafunguka, akatoka kwenye eneo. Nikimwangalia hayo maarifa anayo. Sasa inawezekana alikuwa nayo kwa sababu yupo kwenye timu ya kawaida. Unajua unapokwenda kwenye timu kubwa pressure inafanya nini? Inaongezeka pia. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni yeye sasa kuja kuishinda pressure kama atafika ya timu kubwa. Akifanikiwa kuiabsorb hiyo pressure, anaweza kufanya kwa sehemu kile ambacho alikuwa anakifanya Aucho.
Ndio. Na kama usajili huu utakamilika kwa 100%, kwako ni big yes ama big no? Na Yanga waridhike na yeye mchezaji ama pia watafute mchezaji mwingine wa kuongeza nguvu kwenye eneo hilo hilo, kwa sababu umenukuliwa hapa dakika chache zilizopita, umesema hapa ndipo kwenye kitovu cha uchezaji wa Yanga.
Kwa mpango wa muda mrefu unaweza ukasema ni kijana sahihi, kwa sababu kwa age yake yani inakupa, yani ni kama tunasema ni promising player.
Yeah.
Ana miaka mingine 8, 9, 10 ya kuja kuonyesha kile ambacho kama atakuwa anajitunza mpaka miaka 30, 32. Leo hii una miaka 24, maana yake una miaka 8 mbele ya kuweza kucheza.
Yes.
Kwa hiyo kuna mengi ya kujifunza katika career yake ya mpira. Kwa hiyo ukimchukua kwa minajili hiyo, maana yake unakuwa umefanikiwa.
Okay.
Lakini ukimchukua kwa maana kwamba aje kutibu tatizo la sasa kwa haraka, unakuwa hujafanikiwa.
Ndio.
Nini sasa pia tutarajie kwenye Jamvika na Salamba, kipi ambacho umetuongezea huko, ili na sisi watu ambao bado tunajitafuta, lakini tunaamini kwamba siku moja Jamvika na Salamba inaweza katuinua kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nini tuzingatie? Maana yake wanasemaga vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kikubwa tumewaletea bonus au tumewaletea, wanasema nini kwa Kiswahili? Tumewaletea, wanasema wana lugha yao ile msimu wa sikukuu, ofa.
Imekuwa kama buffet. Yes.
Tumewaletea ofa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu tunawapatia odds kuanzia odds 50 mpaka odds 2000.
Yeah.
Hizi zinakuwa ni za bonus za ziada. Yaani ukishalipia tu kifurushi chako cha siku cha shilingi 1000 tayari unakuwa upo kwenye nafasi ya kupata hii ofa kubwa ambayo itakwenda mpaka tarehe 5 Januari.
Yeah.
Kwa hiyo na wale ambao wanalipia kwa mwezi nao wana ofa yao kwamba ukilipia kifurushi cha mwezi kwa maana shilingi 15,000 unakuwa unapata kifurushi cha VIP siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili bure. Kwa hiyo unakuwa ni umelipia kifurushi cha mwezi lakini unakwenda ki VIP, kwa maana kwamba VIP unakuwa unapata ambazo ni odds za uhakika.
Okay.
Kwa cha kufanya ni vile vile tu mbinu zile zile, cha kufanya chukua simu yako, nenda kapige nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, ndio unaingiza namba ya kampuni 610 251 28, unaingiza kiasi.
Yes.
Kama ni mwezi 15,000, kama ni wiki 5,000, kama ni siku ni shilingi 1,000, na kwa VIP ni shilingi 30,000 ndani ya siku 5. Baada ya hapo utapokea jamvi lako kila siku kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka 7:30 mchana.
Ndio, hivyo ndivyo ambavyo unaweza kucheza Jamvika na Salamba, halafu una enjoy kweli kweli. Maisha si magumu, ila wewe unayatia ugumu maisha yako kwa sababu hautaki kuelewa ni kwa namna gani ama njia zipi zinaweza zikakupatia pesa. Basi fanya hivyo ili mambo yawe vizuri mno. Lakini wacha nikupe taarifa moja pia. Je, unataka huduma nzuri ya music system? Unataka huduma nzuri ya MC? Unataka huduma nzuri pia ya video camera? Unataka huduma nzuri ya picha nzuri? Basi swali lako lina majibu yafuatayo. Piga simu nambari ya 0782 055 044 kwa ajili ya huduma bora. Ni 0782 055 044 kwa ajili ya huduma bora mno ya music system, MC, video production. Tunazungumza hapo pamoja na picha kali mno ambazo zitafanya sherehe yako ionekane bora na ya kisasa. Jina langu naitwa Nicholas John. Tumezungumza hapa na Dominic Salamba juu ya Kevin Nashon kuhusishwa na klabu ya Yanga kwa mkataba wa mkopo wa miezi 6 kwenda kuwatumikia wananchi wenye maskani yao Jangwani pale. Je, dili hili likitimia, na unaweza kutuambia litakuwa na asilimia ngapi ya kufanya vizuri? Na je, mchezaji huyu anastahili kwenda kuwapigania wananchi kuvaa jezi ya njano, kijani na weusi? Basi utadondosha comment yako hapo alafu tutapita nayo. Jina langu naitwa Nicholas John. Odo Nuru amesimamia nyuma ya kamera. Itosha tu kukwambia salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Kwa heri.